As the first head teacher, nikiwa nominated MP, nikakuja hapo na Waislamu kina Sheriff Nasir, tukafanya harambee, tukaanzisha shule. That school is now one of the biggest schools in Bungoma town. Legacy ya Mwalimu James. So my brothers and sisters, our people, my people, mmekuja kusindikiza mtoto ya mamangu, ndugu yangu mkubwa. Tulisoma, tukakua, tukapendana, tukaishi. Yeye alipokuja kuishi hapa Kibabii, next to Bungoma town, ndiye alitufanya sisi tukaanza kufuata. Mimi nikatoka kule nikakuja hapa, yeye ni jirani. Tima akakuja hapa, yeye ni jirani. Joseph akakuja hapa, yeye ni jirani. Zote we live within this radius because of our brother. So wale mmejinyima time yenu kuja kusindikiza ndugu yetu, tunasema asante sana. Kwa ndugu zetu wa Bungoma, mimi nataka kuwaomba tu kitu kimoja mbele ya ndugu yangu. Tuko katika safari, na bila upendo, bila kushirikiana, bila kuungana mkono, hatuwezi tamatisha hiyo safari. Mimi nawaomba mbele ya madhabahu, our priests are here. Let the burial of my brother open a new leaf in our relationship. Wale ambao wamekoseana, msameane, tusameane, tutembee kama kitu kimoja. Tutembee kama kitu kimoja. Nyongeza mbolelana lumubi wenywe akhilo mulayi wa bene. Bandu befwe enje bandu, mumesikia Aaron akiwaambia kiongozi analindwa na watu yake. Unalindwa na familia yako, unalindwa na jamii yako, unalindwa na marafiki. Hata huyu Wanjala vile ameongea hapa, Wanjala huyu tulitembea na yeye, saa zingine tunakusana, lakini sasa ukiguza mimi Wanjala atakunja shati. Hiyo ndio Martin Shikuku alikuwa akisema, ukikutana mtu anapigana na ndugu yako, angusha huyo mtu ndio ulize ndugu yako ilianza namna gani. That is how to be each other's keeper. Wacha tupendane, tutembee pamoja. James quarreled nobody. We want on his last day on earth to take a solemn oath among ourselves leaders that we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive, to make friendship with other regions the way Aaron Cheruiyot has told you. Kwa sababu sisi tukigombana ni kazi bure. Omundu afutuka busa yota. Basoleli nolomo nokhaya solu yota wenya khukhole khurienye mukhufukilile. Aluya khakhola khusindu khusibala khuno ta mala yemile munju niye wombakha. Bandu befwe, we do not want to exercise any bragging rights here. Lakini hii Kibabii, Father Osianja amesema anazungumza Kiingereza kwa sababu ya Kibabii. Sisi ndio tulileta hii Kibabii. Tulileta hapa TTC. Tumejenga stadium mpya. Tumetengeneza sasa, ukitaka passport huendi Nairobi, unachukulia Bungoma. Kiwanja ya ndege ya Webuye, kwa wale ambao hamjui, rais ametuma ndege inaitwa Skyward, wamekuja wamesema tuongeze 500 meters, 500 meters, tayari pesa imetengwa, contractor amechukuliwa, anakuja kujenga, na governor naye ameambiwa ajenge terminal building. So by the time they finish in another 1 or 2 months, Wanjala, hata wewe ukitoka, najua wewe ni mtu unakaa hapa Malava saa zingine, unakimbia tu Webuye, unachukua ndege, unaenda Nairobi. Hiyo ni maendeleo. Mambo ya Nzoia mnajua, in another 1 or 2 months Nzoia inaanza kazi, mkulima atalipwa, kila kitu, bonus itakuweko, Kelele, those people who thought Nzoia was a resurrection garden, imekwisha. Mambo ya mabarabara, mmeona tumeanzisha barabara kule Rironi. Tunajenga leni tatu, leni tatu mpaka Malaba kupita hapa Kanduyi, ili ukienda Nairobi unachukua barabara in 3-4 hours you are in Nairobi. Mambo ya SGR, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanasema SGR inapita wapi? Vile wamechora inatokea Naivasha, inakujia Narok, inakujia Kisumu, inakuja mpaka Mianga. Mianga is going to be the interchange to Malaba, ikitokea kule Kisumu. So mtu wa Bungoma usiseme tumenyimwa SGR. Mianga si iko Bungoma? Itakuwa Mianga. Sasa ukitaka kupanda gari la moshi kwenda Nairobi unaingia hapa. But we have also agreed with the president and Aaron, wewe ulikuweko, kwamba the old railway line kutoka Malaba kupitia Webuye, Turbo mpaka Eldoret mpaka Nakuru mpaka Naivasha is also under plan to be upgraded to SGR. Mumeona tunaleta infrastructure fund. Hiyo ndio pesa itafanya hiyo kazi ili tubadilishe nchi yetu. Let's not be doubting Thomases. Let's believe in what we are doing. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. Na nyinyi ndio Warumi muko. Hakuna Warumi wengine. John F. Kennedy said, "Ask not what your country has done for you. Ask what you have done for your country." And that is what we should constantly do. My nephews, Mulamwah, sitaki kusema maneno mingi. The priest knows why I'm talking for long. Anajua nilimwambia nitaongea kidogo because I'll not meet my brother again. I will not meet my brother again. This my brother, when I went to the university, alikuwa na kinanda inaitwa Philips automatic, unaweka record karibu tano, hii ikimaliza inaanguka yenyewe, ikimaliza inaanguka yenyewe. Akaita bibi yake akamwambia, "For the love of my brother, nataka kumpatia hii kinanda aende nayo." Mulamwah akakubali. Nikachukua kinanda yao nikawacha bila kinanda, nikaenda nayo Nairobi. Nilikuwa nikichezea kwa nikisoma kama kichwa inachemka, naenda nacheza Franco, kidogo kidogo mambo inakuwa sawa. My brother, we buried our mother on 3rd of January. Little did I know that you will follow. Wakati nimekuja hospitali, tukiketi tukiongea, you had such a strong will to live. You told me, "My brother, I'll pull through." God had different plans. Nikimalizia, wiki juzi tumekuwa Kampala na hao wabunge wote, team Aaron, senator, kila mtu.